Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Kanada imeanzisha vikwazo vipya mnamo siku ya Juni 13 dhidi ya watu 11 wa Urusi na vyombo 16 ambavyo hudaiwa kuhusika katika shughuli zinazounga mkono uvamizi wa Urusi huko nchini Ukraini. Kanada imeweka vikwazo hivyo kwa ushirikiano na washirika wake wa kundi la nchi za ulimwengu wa saba, yani G7, wakati wa mkutano wa viongozi wa G7 unaoendelea katika nchi ya Italia. Hatua mpya za kuzuia zililenga majengo tata ya kijeshi na viwanda vya Urusi ambayo hutoa teknolojia na vifaa vya umeme kusaidia juhudi za vita vya Urusi pamoja na vyombo vinavyohusika na vikwazo vinavyozuia ufikiaji ambao huwezesha Urusi kupata bidhaa zilizowekewa vikwazo au kupata mapato kutokana na mafuta yaliyouzwa juu ya kofia ya bei ya G7 ya takribani dola 60 kwa kila pipa. Vikwazo vipya pia viliwekwa kwa watu binafsi na vyombo vinavyoendesha mtandao wa udukuzi na propaganda za nchi ya Urusi. Vikwazo vipya vya leo Juni 13 vinaashiria juhudi zetu za muda mrefu za kuvuruga uwezo wa Rais Bwana Vladimir Putin kuweza kupigana vita haramu ya Urusi, ikiwemo kufanya kampeni mbaya za udukuzi. Waziri wa mambo ya nje wa Canada kuitwa Melanie Joly amenukuliwa akisema hivyo wakati wa siku ya jana, wakati mkutano wa G7 ukiendelea katika nchi ya Italia. Ujumbe wetu kwa Rais Putin uko wazi: ondoa vikosi vyako vya kijeshi na vya wakala kutoka nchini Ukraine. Canada pamoja na washirika wake wa kimataifa itaendelea kusimama na Ukraine na watu wake, nukuu kutoka kwa Melanie Joly ambaye ni waziri wa mambo ya nje kutoka nchi ya Canada. Orodha ya vikwazo hivyo inamtaja waziri wa viwanda vya Urusi Bwana Anton Alikhanovi na mchapishaji Ram Gabrielnovi ambaye yuko nyuma ya miradi ya propaganda ya Urusi kama vile Life News. Vikwazo hivyo vinalenga chapisho la bunge la Urusi ambapo lidai ya kuwa vyombo kadhaa vya habari vya Urusi vinavyohudumu katika maeneo yanayoshikiliwa na Urusi nchini Ukraini na ile la sauti la chombo cha habari cha Ulaya ambalo awali lilitambuliwa kama chombo cha propaganda za Urusi na kusimamishwa na Muungano wa Ulaya. Kanada pia ilipiga marufuku usafirishaji wa mashine za kudhibiti nambari za kompyuta ambazo Urusi inaweza kutumia kuzalisha na kutengeneza silaha. Siku hiyo hiyo pia Uingereza ilizindua vikwazo dhidi ya vyombo 50, watu binafsi na meli kukabiliana na mitambo ya vita kutoka nchi ya Urusi. Vikwazo hivyo vililenga meli za mafuta za Urusi, wauzaji wa jeshi na sekta ya fedha, ikiwa ni pamoja na soko la Moscow Stock Exchange ambalo liliidhinishwa na Marekani siku iliyokwisha kutangulia. Asante sana kwa muda wako. Taarifa zaidi na kutembelea JMTV kila siku na kila wakati. Pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.